Mimi jina langu Simba Waziri Simba. Cheo changu ya jeshi nimestaafu, mstaafu Brigadier General. Baada ya vita nilichaguliwa kwa mkuu wa Kampala. Mpaka mambo tulia, nikaenda nikachaguliwa kwenda kufungua chuo cha Officer Cadet Jinja kwenye barracks ya Gaddafi Barracks, nikawa mkuu wa chuo pale. Alafu kwa muda wakaja Uingereza, nikawa end over kwa Uingereza. Mimi nikaenda Pakistan, India, Quetta kwenda kusoma.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa nini walikuchagua kuwa mkuu wa mkoa wa Kampala ukiwa wewe ni Mtanzania baada tu ya vita kumalizika ukawekwa pale? Sababu zipi zilipelekea? Huoni kama ni udikteta hivi?
Ndio tulikuwa tumekamata ile Kampala na kulikuwa kuna uongozi. Basi nilikuwa tu tunalinda ule mji mpaka wakuja wenyewe tukawakabidhi.
Na ulikaa kwa muda gani?
Nimekaa kwa muda mchache tu kama miezi 5 hivi.
Okay. Sawa, tuambie wakati ukifika Kampala kwenye vile vita, pengine Idi Amin mlimkuta ama alikuwa tayari ameshaondoka?
Idi Amin alikuwa ameshaondoka. Idi Amin alikuwa ameshaondoka. Hata askari wa Uganda walikuwa wameshakimbia. Sasa walikuja kuchukua pale ni askari walikuwa askari wa Obote kwenye Uganda zamani kabla hajapinduliwa. Ndio wakaja kuchukua ni.
Unafikiri wapi mlikosea mpaka mkamkosa dikteta Idi Amin? Maana mlikuwa na shauku, Nyerere pia alikuwa na shauku sana kumkamata Idi Amin, lakini cha ajabu mlipofika pale mkumkuta.
No, alipanda ndege akaondoka. Aliondoka na ndege ya nini ya Libya. Akaenda Libya kwanza. Kwenda nini? Alikwenda Libya. Alitoka pale, alitoka nini Uganda akaenda Libya. Alafu Libya akaenda Saudia.
Sawa, tukumbushe rafiki zako ambao uliwapoteza kwenye vile vita vya Kagera, maana leo hapa misinga miwili kwa ajili ya huzuni na majonzi kwa kuwakumbuka hao ambao tumewapoteza.
Wote askari wa Tanzania ndugu zangu. Na mimi naombea dua pia Mwenyezi Mungu aweke pahala pema huko aliko.
Labda moja tu katika mapambano yako mpaka umekuwa ni shujaa, ni jambo gani kubwa ambalo unalikumbuka wewe ambalo lilikufanya mpaka ukafikia hapo?
Ile kukamata Kampala ni jambo kubwa. Ni mji mkubwa ule wa Uganda.
Sawa, tuambie baada ya kutujibu swali hilo, tuelekee sasa kuhusiana na nishani zako. Tunaziona una nishani kama tano hivi ambazo uko nazo, hizi ambazo umetunikiwa kwenye nguo yako hiyo, unaweza ukatupatia sisi vijana wako ili tuweze kuzifahamu vizuri hizi zina maana gani?
Yeah. Zamana ndio hiyo utumishi bora, ushujaa kwenye vita. Mimi nimesoma officer cadet Uingereza Sandhurst. Niliporudi hapa nchini, yani mkuu wa majeshi alikuwa Sarakikya. Akanichukua akanipeleka Farm 17 na Chungwea. Na Chungwea tulikuwa tunafundisha filimo pale na Wachina. Niko hapa pia.
Kipi ambacho labda mashujaa mnajivunia kwa taifa tangu mlipopigana vita vya Kagera?
Ya kuweka nini? Kuweka nchi yetu safi. Amini alikuwa ana Nyerere sio watu sawa. So kwa hivyo Amini alikuwa anataka kufanya vurugu ili Nyerere amtambue, lakini ndio hivyo, haikuwezekana.
Nini siri ya mafanikio yako? Maana umri uliozaliwa mpaka leo, lakini nakuona bado uko strong, unatembea mwenyewe vizuri bila hata kushikiliwa na nini. Ni nini hasa kimepelekea mpaka ulipo?
Mimi askari nafanya mazoezi, natembea. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam hapa Kariakoo, mtoto wa Kariakoo.
Mtoto mjini
Nimesoma Mchikichini. Kwa hivyo mama, masuala haya ya kutembea tembea nini, kukoga baharini nini, ndio hivyo.
na bado uko Dar es Salaam.
Baharini kweli sana kama Mbezi sasa hivi, Mbezi Beach.